Kuna baadhi waliopita wamezungumza vitu vingi sana. Mimi nataka tuulizane kwanza sisi wenyewe huku wanachama na mashabiki wa Simba. Nani anayejua tawi la Mangungu? Ili tujuane wana Simba. Tunajuana wanachama, shabiki kwa kupitia matawi. Lakini tuliletewa Mangungu, nani alikuwa anamjua Mangungu alikotoka? Nani anamjua Mangungu katoka wapi? Katoka tawi gani?
Tawi la
Mwenyekiti, unamjua Mangungu katoka tawi gani?
ilikuwa tawi lako?
Mangungu yule katokea Chui,
Tawi la Chui.
Katokea tawi la Chui.
lakini wakati ule sababu yeye ni mzao wa Temeke na amekulia Temeke na tawi la Chui liko maeneo yale, sawa sawa. Hata wakati anataka kugombea tuliletewa kupitia pale Good Hope kwamba huyu ni mwenzetu anataka kugombea wenyekiti, tusimame naye, tukasimama naye,
Sawa. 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 Kipindi Mangungu anagombea alikuwa na Juma Nkamia, sio?
Sawa sawa,
Juma Nkamia, kuna mtu asiyemjua katika watu wa Simba?
wote tunamjua,
Kwa nini mlimchukua mtu wa kijificho na kuja kumleta ndani ya Simba na kete mkijua kwamba hana process za kuijua Simba vizuri? Kwa sababu nazungumza hivi vitu mimi nilivizungumza long time. Yaani naweza kusema muda mrefu sana nilivizungumza. Na baadhi ya mashabiki wenzangu na wanachama walikuwa hawanielewi nazungumza nini. Mangungu tuliletewa kwa niaba moja tu. Labda mimi niwaambie watu ambao walikuwa hamjui. Mangungu, nataka nizungumze kitu, waandishi wa habari sijui mtaliwekaje, mtajua nyinyi, lakini mimi nataka nizungumze kitu. Mimi naitwa mzee wa cheche zilizonyoka. Kawaida yangu kupiga kwenye mshono. Mangungu na rais mstaafu ni marafiki. Umeelewa?
Sawa sawa.
Kipindi Mohamed Mo anaichukua Simba na Simba inafanya vizuri misimu minne. Sawa? Yanga ilikuwa dhaifu hali. Mnakumbuka Yanga ya Bukubuku, sio?
Sawa sawa,
Bakuli.
Yanga la Bakuli. Kwa hiyo huyu rais mstaafu akamchukua huyu mwekezaji wa sasa hivi wa Yanga, sawa, GSM, kwamba aisaidie ile timu.
GSM.
Lakini katika kuisaidia ile timu, na wapa hii faida yenu na wale wengine ambao wasiojua, mtajua hapa. Katika kuisaidia timu, huyu mwekezaji alikuwa hana business au biashara ya kumtambulisha kwenye anga ambazo yeye akiichukua timu kama Yanga atatumia nembo gani ili atambulike. Alikuwa hana hizo biashara zinazotambulika. Hapa wengi wenu GSM mlikuwa mumjui hapa. Unaelewa? Wachache, mimi nilikuwa naijua Home Shopping Center. Wangapi walikuwa naijua?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Wachache sana hapa, hata waandishi wenu wachache sana. Unaelewa? Na hiyo Home Shopping Center sio mmiliki gharibu. Mmiliki ni kaka yake Saidi ambaye ndio mwenye jengo la China Plaza. Umeelewa? Hiyo nawapa hiyo. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea hapo sasa, huyu ikabidi sasa aanze kufanya mchakato wa kuprocess biashara ili akiwa mwekezaji aanze kutangaza bidhaa zake. Akaja kwenye magodoro, akaona biashara inaenda sio kubwa. Unaelewa? Kipindi Mohamed anawekeza Simba, vitu anavyozalisha Mohamed nafikiri wengi wenu mnajua. Ngano, juisi, maji, unaelewa? Sio ice cream, nini hivyo. Huyu bwana ikabidi aanze kupingana kwenye biashara, nataka nifanye biashara kama anayofanya Mo. Sawa? Sasa wewe unataka ufanye biashara kama anayofanya Mo. Mo kisha jitengenezea tayari brand kubwa. Bidhaa ya Mo unaipata kwenye jezi za Simba, mashabiki tunavaa. Nani asiyejua Mo Cola? Nani asiyejua Mo Extra? Kila mtu anaijua, sio? Kwa hiyo ili sasa wewe biashara yako iweze kwenda, lazima apatikane mtu wa kwenda kuififisha biashara ya mtu mwingine. Ndo anachukuliwa Mangungu. Ndio maana mimi nawaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, mnamjua Mangungu kaja kwa kazi gani Simba? Anachukuliwa Mangungu alikotoka, analetwa pale. Mangungu kaletwa na huyu, unamsikia, umesikia kauli hapo? Anakuambia ameletewa. Ina maana hata alipokuwa pale walikuwa hawajui huyu mtu yupo, lakini unajua kuna mtu unaweza ukawa sehemu hii kwenye hivi tunasema vijiwe vyetu au tunasema matawi yetu. Unaelewa? Likitokea amsha amsha unasema jamani mimi mwenzenu naye mwaka huu nataka nigombee nafasi fulani. Wenzio wanakujua. Lakini baada ya process yao walishazifanya, lakini wameletewa Mangungu kwamba huyu anataka uwenyekiti. Sawa? Aliletwa na nani? Wanajua wenyewe. Unaelewa? Lakini nisikilizeni mimi niwaambie. Mangungu kaletwa na watu wakubwa sana wa serikalini. Kaeni nalo hilo. Sawa? Kaletwa na watu wakubwa sana kutoka serikalini, kaja pale. Kuja kwa mantiki moja tu. Tunataka uipe ubingwa Yanga mara 10 mfululizo ili bidhaa za GSM ziweze kusurvive. Sijui mnanielewa?
Huo ndio kweli.
Wengi wengi hawaelewi, wengi wanashabikia tu Mangungu atoke, Mangungu hawajui kaja kwa kazi gani, na ndio maana uwigo wa Mangungu alikuwa anataka kugombea ubunge, sio msimu huu. Kachukua fomu. Anaingiza hela kubwa sana Simba kuliko hata akichukua fomu kwenda kugombea huo ubunge.
Mamilioni, ndio maana hataki kutoka.
Mnanielewa si nikwambie? Taarifa za huyo Salah ambaye mdogo wake na Gharibu mimi nimezitoa muda mrefu sana. Unaelewa? Vikao vingi, achana na sasa hivi wanakaa vikao vya wazi. Wamekaa vikao vingi sana vya siri. Salah anaitaka Simba.
Simba
Na hii yote ni kumfifisha Mohamed Dewji na biashara zake na kumfifisha Mohamed Dewji ndani ya uwekezaji wake wa Simba Sports Club. Kwamba bidhaa zake hivi sasa hivi Simba inavyofanya vibaya, watu waanze kama hivi tunasema tunasusia jezi, watu vinywaji vya Mohamed hawanunui, ngano ya Mohamed watu hawatumii, biashara yake inazidi kuwa down. Misimu kama nafikiri mwaka jana mwaka juzi Mohamed alikuwa anaongea BBC nafikiri alikuwa anahojiwa. Anakwambia katika bidhaa zake zinazofanya vizuri ni Mo Extra. Inafanya vizuri sana sokoni. Na ndio iko kwenye nembo ya Simba Sports Club Mo Extra, sio? Lakini leo hii haya tunamwangalia GSM ana biashara gani? Anajiboost, sio? Ni energy.
ana mokolo.
Na sasa hivi mimi kwa taarifa zenu nawapa tu ambazo wengi hamjui. Ana kiwanda kikubwa sana cha ngano anakitengeneza. Hivi karibuni ataanza kuuza GSM ngano. Kaeni nalo hilo. Unaelewa? Kwa hiyo ukweli uliokuwepo hapa.
Azindua kesho kutwa.
Kwa nini mashabiki ambao tunaojielewa tunasema Mangungu hatufai, tunajua Mangungu kapandikizwa. Na katika kupandikizwa kwake Mangungu hana hela, kila mwanachama wa Simba ampe. Hawa mnawaita sio kina nani machawa anapewa hela. Hana hela hizo. Lakini kuna mtu nyuma ndo anampa hilo fungu la kufanya hivyo vitu. Na hata hivyo vikao vya ndani alivyoenda kuwachukua wanachama na kwenda kukaa, alivyoenda kukaa nao pale Gwambina kuwashawishi kwamba waanze kuzungumza huku pembeni kwa wanachama wao kwamba Mohamed hafai kuwekeza. Hii sio mara ya kwanza. Msimu uliopita wakina Masudi walisema kwamba Mohamed anadai mpaka boxer za wachezaji. Mchicha sijui anadai. Si ndio hao? Sio?
Wao watu wa shilingi ngapi Simba?
Lakini leo hii tunakuja, huyu Mohamed ni familia ya Simba. Kwanza tujue kitu kimoja, Mohamed ni familia ya Simba. Unaelewa? Licha ya uwekezaji wake anatumia gharama kubwa, lakini ni familia ya Simba. Hapa Tanzania sasa hivi tunaozungumza, vilabu ambavyo vinajitegemea hata kupata uwanja tu wa mazoezi ni Simba na Azam. Unaelewa? Sasa hivi amekuja na KMC. Unaelewa? Lakini viwanja bora kabisa vya mazoezi ambavyo Mohamed Dewji kwa muda wake alioingia akavitengeneza pale Bunju. Wanachama wengi wa Simba walikuwa hawajui kama Bunju tulikuwa tuna eneo, lakini baada ya kuingia Mo kaweka pale mazingira mazuri, timu sasa hivi hatulipii sehemu ya kufanya mazoezi. Lakini bado unaona kwamba katika mfumo ambao unaelekea sasa hivi, unaelewa? Unakuta bado kuna viongozi hawamtaki Mo kwa sababu ni muundo ambao umetengenezwa kabisa wa kumnyong'onyesha Mo. Lakini sijui kama Mo anajua au hajui. Na watu wengi wanahisi kwamba kuna watu wengine wanasema kwamba Mo ili analijua, labda anafanya kusudi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukishakuwa tajiri unazungukwa na machawa wengi sana, asilimia kubwa. Kwa sababu wale watu wengi wanataka wakule wewe pesa na sio wewe uweze kupata manufaa. Unaelewa? Mo kazungukwa ndani ya uongozi wa Simba na machawa wengi sana kuliko watendaji wa kazi.
Kabisa.
Uchaguzi uliopita ambao uliomuingiza Mangungu, Jumamosi tulikuwa tunacheza mechi na Coast Union uwanja wa Mkapa. Jumapili ilikuwa ndo siku ya uchaguzi. Kuna baadhi mimi nawajua. Sawa? Kuna mtu mmoja Mnyakyusa mwenzangu wa kutoka Mbeya huko akawa anazunguka na bendera pale uwanjani siku yetu tumekaa. Mangungu iwe isiyo lazima apite, Mangungu iwe isiwe. Lakini wanachama wa Simba mimi ninavyojua hawakumpa kula za ndio Mangungu, huu ndio ukweli. Mangungu kapita kwa kula ambazo za magumashi. Tusiongee kupepesa macho.
Kuna kura zilitolewa photocopy pale mabox mengi.
Zilipigwa ushirika kwa try again.
Unaelewa?
Zilipigwa kwa try again.
Nguvu iliyotumika, unaelewa, ya Try Again kumweka Mangungu pale na nyuma yake Try Again anajua yuko nani. Kwa hiyo hii wanasema hii biashara ambayo ya ushindani kati ya Mo na GSM ndio inapelekea sasa kwenye uharibifu wa timu nzima ya Simba. Kwamba sasa inaonekana Simba anapoteza pointi uwanjani, anapoteza vikombe, kwa sababu leo hii ukizungumza kwamba Simba kwamba yenyewe ni timu ambayo inajijenga timu ina zaidi ya miaka 80 inajijenga nini? Sasa hivi ni kusajili wachezaji wazuri waje wakupe mantiki, na mantiki ni moja tu kwamba ni vikombe kwenye draw. Unaelewa? Simba tunahitaji tucheze fainali ya shirikisho kama tulivyocheza, tuchukue kikombe. Lakini hebu angalia, mimi nina ushahidi na watu, unajua mimi sizungumzaji ovyo ovyo, nazungumza vitu ambavyo ninavyovijua. Kuna mtu kanionyesha, kaniambia kabisa kwamba Mohamed alikaa, sawa, alikaa na Try Again, alikaa na Mangungu kwenye vikao vyao wanapokaa. Mohamed aliwaonyesha baadhi ya wajumbe meseji, baadhi ya kiongozi hao wawili akituma meseji kwamba Simba asiende kucheza. Yaani hii fainali ya shirikisho ilitakiwa tusicheze, tuishie pale pale robo, kwamba yeye ana faida, kwamba tukienda sisi tukicheza nusu tutafaidika vizuri. Yaani hebu kaeni kwanza tafakarini hiki kitu. GSM ana nguvu gani ya kuwashawishi baadhi ya viongozi wa Simba wakaisaliti Simba na wakamfuata yeye?
Si Mangungu yupo pale kaka.
Ina maana ni nguvu ya pesa. Ina maana sasa viongozi pale wa Simba waliokuwepo ni wengi wanatumika kibiashara zaidi na GSM na sio kuinufaisisha Simba, na ndio maana tunasema Simba hatumuhitaji Mangungu na bodi nzima. Kwa sababu mimi nina uhakika hata watu wa bodi mimi nawapigiaga simu, jamani mbona tunafanya? Anakuambia mbona kuna hiki na hiki na hiki imeendelea. Nikamwambia wewe uko kwenye bodi, kwa nini usizungumze? Akamwambia mimi nitazungumza vipi? Siwezi kuzungumza. Unaelewa? Kwamba wanaogopa, wanatutumia sisi tuje tuzungumze. Mimi nawaambia kilichokuwepo sasa hivi, wanachama wa Simba, washabiki wa Simba, hawa watu wanaonunuliwa ukipiga mahesabu hata 50 hawafiki.
Sio 50. Kwanza influencer wa Simba wanunuliwa hawazidi watano.
Unaelewa? Hawafiki, lakini watu ambao, sikilizeni, hivi vyombo vyenu vya habari tunavyozungumza hapa, nendeni kwenye comment pale angalieni. Tunayowazungumza na wale wanaozungumza against na sisi. Hebu angalieni nini kinachoendelea. Kwamba ni vitu vikubwa sana vinaendelea, kwamba watu wanatamani Simba, hawa viongozi watoke, wanataka mabadiliko. Nkwabi alivyoona kuna vitu haviko sawa, alijiuzuru, Simba ikastep, ikakaa vizuri, au sio? Lakini sasa hivi kila mtu Mangungu, kila mtu Mangungu. Sio kwamba Mangungu tunampenda sana na sio kwamba yeye ana jina zuri sana. Unaelewa? Mangungu ni kiongozi jeuri sana. Unaelewa? Ni mtu ambaye hawezi kwanza kuongea. Hivi ninavyozungumza sasa hivi hapa tuna mwenyekiti wa matawi. Mara ya mwisho matawi yamefanya uchaguzi lini? Hakuna mwana Simba mwenye ushahidi.
2011.
Zaidi ya miaka 14.
Unaelewa? Mangungu kazi yake nini? Ngoja niwaambie vizuri. Mangungu yeye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Sawa? Mwenyekiti wa upande wa mwekezaji alikuwa Try Again ambaye sasa hivi ni Mo mwenyewe karudi pale. Yeye anasimama upande wake kama mwenyekiti. Akiingia kwenye ile bodi, yeye anasimama kama mwenyekiti wa bodi yote. Lakini Mangungu yeye ndio yuko upande wa washabiki. Na maana sisi tunapopiga kelele kwenye hii dabi, kwa nini hawatugei taarifa? Mimi mmoja hapo nilimpigia simu mwenyekiti. Unaelewa? Nikamwambia mwenyekiti, mechi leo kweli tunaenda kucheza? Akaambia nani kakwambia? Nikamwambia mimi nakupigia simu wewe mwenyekiti, nataka kujua. Unaelewa? Mechi tunacheza au hatuchezi? Akaniambia tutawapa taarifa. Ina maana mechi haichezwi. Mimi niko Dar es Salaam, saa 6 ndo naona kwenye peji ya Simba imepostiwa kwamba mechi tunacheza. Kila mtu anashtuka. Nilienda uwanjani kwa sababu tiketi nilikuwa nishanunua, nikasema ngoja niende uwanjani. Lakini kilichotokea hata baadhi ya waandishi walinihoji lake. Hauwezi ukaenda kucheza na Yanga mtani wako, mechi ambayo wewe hujajiandaa kisaikolojia, wachezaji wametoka kudai hela, mwekezaji anasema kabisa kalipa, alafu kwamba hela zile hazijafika kwa wachezaji. Alafu unategemea uende ukacheze dabi ushinde. Ni kweli kitu kama hicho? Kitu ambacho hakipo. Sawa, mechi za dabi zinaandaliwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa haya niliyoyasema, nafikiri wale ambao mashabiki na wale wanachama oya oya ambao wao wanasema sijui hii Mangungu wabaki wana vitu vyao binafsi, tuacheni uchawa. Ni muda ambao wa kutengeneza Simba nguvu moja. Tuachane na hizi mambo ya ajabu ajabu, saundi za ajabu ajabu. Simba tuna saundi moja tu, Simba nguvu moja, na ndio hiyo iliwekwa na wazazi wetu na wazee wetu, na walikuwa wanajua wanachokifanya, ndio maana wakasema Simba nguvu moja. Tuacheni mambo ya ajabu, tuacheni uchawa, tutengeneze timu yetu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi niko upande na mambo makaa manne matano. Watu tunafungwa mara tano mfululizo, mwenyekiti wetu kakaa kimya, tufungwa goli 5, haijai kutokea mwaka 68 kufunga goli 5. Mimi nikamuuliza Isa Masudi, mjumbe wa bodi, rafiki yangu, umefungwa goli 5. Hizi goli 5 za kwenu, uongozi wa bodi mpaka wajumbe wote mpaka mwenyekiti wa taifa, jitafakarini. Akanijibu, usiye oya oya, wewe kwenye vikao unakuja, kwenye vikao unakuja. Mimi nikamwambia ni ngumu, jitafakarini nyie, uongozi wenu hauko sawa. Uongozi wenu kwanza mwenyekiti wa taifa na mwenyekiti wa bodi yuko Triageni. Triageni, Mwenyezi Mungu si mbaya, Mo karudi mwenyekiti chake kama mwekezaji. Sasa hivi tunarudia tena tufunga matano mfululizo juzi tarehe 25. Ukimya siku 9 mfululizo. Mangungu kaa kimya, mwenyekiti wetu wa Simba. Kiakiulizwa za mechi ipo, mechi hakuna. Sasa unapeka pia wanachama. Ndio mechi dabi tukaingia kibububu. Sababu mechi Yanga sio quality dabi. Inaamua nje ya uwanja. Mpira wa Tanzania sio quality nje ya uwanja. Sisi kwa mabovu mpaka kocha kasema mimi nifunga goli 2 bila nje ya uwanja, maandalizi mabovu. Maana uongozi haukuwa makini. Mwenyekiti wa bodi wote wote na wajumbe wote wabia itafakari, akiwa mwenyekiti wa taifa. Ukimya huu wanachama wanachoka wenye timu yao, waiwe kama madarakani basi achia basi timu sio ya kwako. Mbona Mkwabi kajiuzuru? Kacha Simba kwa vikombe vitatu. Mechi ya mwisho mfunga goli 1 bila. Okwi. Haikutana na watu pale taifa, mwenyekiti wote wanaitwa. Kila mtu anasema yake, oh, huyu goli 3 goli 4. Hapana, mtu akasema mtu mmoja mwenyekiti Mkwabi, hii mechi na goli 1 tu. Akimini ala pale hoteli pale. Kweli Yanga kafa goli 1 bila.
Akaona mambo yaendi ndani ya Simba, akajiuzuru. Akaachia ngazi. Akili wewe kwani mbona unataka kuachia ngazi? Jiuzuru. Sio timu ya kwako, sio shangazi yako. Wewe achia tu kwa usalama ili upate sifa. Lakini Abio itafakari sasa. Msimu unaanza. Kilio hicho cha wanachama. Mungu anasikia maneno yetu haya. Lakini ipo siku moja atajiuzuru yule. Lazima atajiuzuru. Sasa wewe unasema Mo halipi mishahara. Tangia 2017 mpaka sasa hivi timu kashikia nani? Huyo ndo Salah, ndo GSM au Jeruti? Jeruti sio mwekezaji. Yeye anadhamini jezi tu kama una nani Vunja Bei, Sunderland, ampiga debe Jeruti mwekezaji wa Simba. Mo ataenda mahakamani, atasema anadai Simba bilioni 150, bilioni 150. Watamlipa Jeruti nayo au Salah. Waache maneno kuaisha maneno viongozi wa matawi. Na lingine mimi nataka viongozi wa matawi, uchaguzi ufanyike wa matawi na wilaya na mkoa. Wengi sana wanateuliwa, hawajapigwa kura wale. Don King ni mwenyekiti wa taifa, Don King, Don King na Mzee Bane. Sasa hivi wanakuwa pembeni. Na katibu wa Temeke Hussein Simba walikuwa pembeni kisa mambo yao wenyewe. Sasa tunakwenda wapi? Wafu unang'ang'ania madaraka tu, unang'ang'ania madaraka tu. Unakutana TCC unapata hela hela. Mpaka lini? Akieleza toka pondo ya pili kuharibu brand ya Mo. Lakini nishamaliza.
Bwana, tuna.